Malume,
Naambie ndugu.
hii simu inapigwa kutoka ST Bongo.
Naambie po.
Nimekutana na taarifa kwenye mitandao ya kijamii actually, na wewe pia mwenyewe ulishare kuhusiana na video ya wimbo wako wa Maelekezo Chapter 3 kuweza kuondolewa YouTube, na imekuwa ni kama kautaratibu fulani hivi, unaweka wanaondoa, unaweka wanaondoa. Shida ni nini hasa, na huyu mtu ambaye ana complain kuhusiana na copyright kwenye wimbo ambao ni wa kwako ni nani hasa?
Shida mwanzo mwaka jana nyimbo ilivyotoka, umeelewa? Jamaa walisema ni beat wameibiwa.
Ndio. Ndio.
Ukisikiza beat kuna kama kodi inapigwa mbele ya mwanzo, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Wanasema kwamba ni kodi yao imeibiwa, umeelewa?
Ndio.
Tukaenda mwafaka ukawa umeshindwa kupatikana, umeelewa?
Ndio.
Mwafaka umeshindwa kupatikana, nyimbo ikawa imeshushwa, umeelewa? Tulivyoenda imepita kama miezi minne mitano, jamaa tunaona kama imekaa wenyewe wamefikiria, wakawa wameona tu kwamba na zile tulivyokuwa labda, unajua mtu anaweza akakufanyia hivyo kitu afu shabiki yako pengine anasikiza muziki wako nini, umeelewa?
Anakujua ndio, yeah.
Kwa hiyo yani tu mtu amejifikiria, baadaye tukatumia message kutoka email, good news, kwamba zile video zimerudishwa juzi, umeelewa?
Ndio.
Kwa ni kama mtu alifuta mashtaka, umeelewa? Yaani kama mtu ameamua ile mashtaka kuwatupilia mbali, basi kwamba waache, umeelewa?
Uendelee kuitumia tu ngoma.
Kwa hiyo video zilivyorudishwa na audio ikawa inaonyesha 5 months ago, lakini viewers ndio wale wa siku moja ambao tuliwapata, sababu video ilishushwa siku ya kwanza tulipotoka,
Ndio.
umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo sisi kwa tulivyokaa tukaona kwa sababu video ilishushwa siku ya kwanza, umeelewa?
Nakuelewa.
Sasa hivi imerudishwa, umeelewa? Kwa nini tusiupload upya? Kwa sababu tunaweza tukascore wale viewers wa siku ya kwanza, then tuka move forward kwamba tukapata sasa streams ambazo zitakuwa zinaonyesha pia muda, utakuwa unaona mtu ukiangalia YouTube utaiona anasoma one day, lakini viewers pia wanakuwa wanaendana na muda, umeelewa?
Na views wake ni okay, ndio.
Kwa hiyo tukaamua kuiweka private ile ya miezi mitano iliyopita, umeelewa?
Ka-upload upya.
Tu upload upya ili tuweze kuendana muda na viewers.
Ndio.
Kwa tulivyo upload upya tumeshangaa jamaa ametushusha tena,
Sasa imekuwa kama kamchezo, inapanda inashuka.
umeelewa? Na yeye ndo ameturuhusu, ndo ametufungulia, umeelewa? Sababu ametufungulia pale, tukawa najua ameisha, umeelewa bwana, kwamba hiyo migogoro imeisha.
Ndio.
Lakini hiyo ilivyoshushwa, ilivyorudishwa, sisi tuliamua kupandisha upya kwa lengo la kwenda na time na ile muda.
Ndio.
Ukisoma pale nyimbo inakuwa inasoma one day, nyimbo ilirudi tena trending kwa kasi ya ajabu sana,
Ndio.
umeelewa?
Sasa YouTube huwaga wanatuma email kukuambia kwamba ni mtu fulani ambaye ana complain kuhusiana na copyright. Una uongozi au kufanya jitihada zote za kuwatafuta hao watu kufahamu?
Tumeshamtafuta sana jamaa, ameshatukabidhishia sana, ameshaturudishia sana vipengele ndugu yetu bwana, tuna baya naye, tujamkosea kitu, umeelewa?
Ndio. Okay.
Tumemuelewesha ndugu yetu. Nafikiri alivyokaa baada ya miezi kadhaa akaamua kutufungulia. Sasa sijajua amejisikia vibaya labda kuona toka alivyoshusha hii mpya hatujampata. Ni mwenye jaribu, watu jaribu kumpigia, jaribu kumtafuta, kumuuliza matatizo vipi, shida gani. Sasa tunaona umetufungulia tena, mara tulivyoachia mpya tumefungua, au hujapenda tulivyoiweka upya hiyo inavyo trend labda
Yeah.
tunajua
Yeah, naelewa.
kwa haijulikani. Lakini sasa mwisho wa siku hata msanii tena unaonekana unakomalia tu nyimbo moja kama vile hauna nyimbo nyingine, lakini kweli nyimbo nilikuwa naipenda na ilikuwa inaniuma ninavyoona nyimbo haipo YouTube,
Yeah, na ndo nitaka
sababu pia ilikuwa haijapata nafasi yake kama ilivyostahili. Kwa hiyo mimi nilivyoona imeachiwa, naona tukiupload upya itapata nafasi yake kama vile ulivyoona imeingia trending hivi.
ndio. Ni wakati mzuri, yeah. Yeah. Sasa, ni nyimbo ambayo una mipango nayo inaonekana kwa sababu haujaikatia tamaa, lakini mpaka hapa ilipofikia tutegemee tena kuipambania kwa sababu ushaonekana kama
Nyimbo ipo kwenye YouTube, lakini ndio ile ya miezi mitano iliyoachiliwa ambayo mimi niliweka private, umeelewa?
okay.
Sasa mtu ameachilia nyimbo, umeelewa? Alafu tena ameshusha hii mpya. Inawezekana mtu anatafuta labda strikes 3 hapo, mtu anataka kufungia channel akufungie channel yako ya YouTube hapo.
Akufungie kabisa YouTube yako ya.
Kwa sasa hivi huwezi kuwa na imani tena kuiachia ile chapter 3 ambayo ile ya mwezi wa 10, sema basi tuiweke kwa hii nanili, akai kurudisha malalamiko tena hapo, strike zikizidi kadhaa hapo atakuletea matatizo kwenye YouTube.
YouTube inafunga account.
Kwa hiyo na Jux alikutana na hii changamoto, nilikuwa sielewi.
Nenda rudi, nenda rudi kwenye enjoy.
Ila leo naona naelewa sasa hivi viatu vyake kwamba
Basi ngoja endelee kulia huko huko mtaani kwa vile ambavyo ipo. Kwa upande wa YouTube, wale ambao wanataka kuangalia, nafikiri watakuwa wamepata maelezo ya kutosha kutoka kwa Harmonize mwenyewe.
Ngoma inapatikana kwenye digital platform zote kuanzia Spotify, Apple Music, everywhere, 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 everywhere. Ipo inapatikana. Kwa hiyo huko watu wataendelea kuenjoy.
Sawa, nashukuru sana kwa time yako.
I hope pia tutasolve mgogoro. Mimi naamini tuna ndugu yangu huyo, hatuwezi kushindana. Kwa hiyo naamini tutasolve mgogoro one day, video itaendelea kuexist kwenye YouTube.
Sawa sawa Malume. Nashukuru sana kwa time yako, pole sana kwa changamoto hiyo.
Asante.
Poa poa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.